Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu yangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika nasaha zangu na ujumbe wangu wa leo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, nitauleta kwa baadhi ya kaka zangu na kwa baadhi ya dada zangu ambao wanaringia ujana na uzuri walokuwa nao. Hii kitu ni hatari sana, tahadharini sana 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 katika hali za namna kadha. Sisi huwa tuna maneno tunayosema la qimata liljamali idhan adama alkhuluq, hakuna maana yoyote ya mtu kuwa mzuri sana mwenye muonekano uliokuwa bora, lakini tabia mbovu, tabia chafu, tabia isiyofaa, hicho ni katika kitu ambacho kisichofaa kabisa. Kwa hiyo ewe dada yangu ambaye unaringia uzuri uliokuwa nao, na ewe kaka yangu ambaye unaringia ujana uliokuwa nao na fedha na mali ambazo uliokuwa nazo, ni kitu kibaya sana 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 sana. Sisi tunasema iwapo tunaamua kuingia katika masala ya ndoa na tukawa katika hali ya mapenzi yaliokuwa mazuri, sisi tuna maneno yaliyo muhimu sana, huwa tunasema akhlasu hadiyati lilinsani almahabbatu sadiqa. Siku zote yani zawadi ambayo ilikuwa bora zaidi kwa mwanadamu ni yale mapenzi ya kweli ambayo yanatoka katika mdomo wako na vitendo vyako vinaonekana, lakini kadhalika yakawa ni mahaba yaliyosheheni ukweli na uhalisia biidhnillahi tabaraka wa taala. Hivyo tuwe ni watu wenye tabia njema, lakini kadhalika kila mmoja kwa mwenzake awe ni mtu mwenye mapenzi ya kweli. Naamini ndoa nyingi zitadumu, kheri nyingi zitapatikana na neema nyingi Allah atatumiminia kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.